Mwanzo mlisema pengine kundi la kifo ni moja tu la mtani Young Africa, lakini mpaka sasa hivi nyinyi ndio pekee ambao mmepoteza.
Wao walisema, sio mimi.
Wao kwa kutamka hivi.
Mimi nilisema mtani yuko katika kundi lenye Waarabu wengi, lakini sio kundi la kifo. Nilisema na ushahidi upo.
Walimtabilia kutokana na Waarabu, siku zote tunaona ndio majanti wa mchuano.
Kwani namna ambavyo walivyotabiri katika huu utabiri wao, ili tuone waliotabiri hawakutabiri sawa. Mzunguko umeisha.
Kwa hiyo licha kushinda mchezo wa kwanza sio kwamba kutabiri kwamba tayari wameshapona.
Mama, unaweza ukaanza vibaya ukamaliza vizuri, na unaweza ukaanza vizuri ukamaliza.
Oh. Kwa hiyo nyinyi Simba bado msiseme wale ambao wanatarajia kukata tamaa kwamba Simba tumeanza vibaya.
Mimi binafsi niseme nisio mnafiki. Moja katika timu ambayo nimeikatia tamaa kuto kufanya vizuri katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, watani zangu Dar es Salaam ngapi?
Yaani umewekatia tamaa kuanzia hatua hii ya makundi.
Mimi. Yes. Yes.
Sasa hapo ndio Kisugu unaungana na wale wanaosema hili kundi ni la kifo kwa Young Africa hatoboi.
Si kwa sababu ya kundi la kifo nachozungumza, kwa sababu ya uwezo wao. Hakuna kundi la kifo timu inakwenda kufungwa goli 4.
Kiwango chao kulingana na wapinzani wao ama ni nini?
Opponent waliokuwa nao wana uwezo mkubwa kuliko wao.
FAR Rabat kashamfunga tayari.
This is football. Mpira ni mchezo wa mistake. Mistake tu imetokea. Lakini twende kuangalia kwenye CV kati ya Rabat na Dar es Salaam Young Africans. Yanga leo ndio kwanza wanaandika record toka Mungu kaitengeneza dunia au zaidi ya miaka 35 katika klabu bingwa barani Afrika katika group stage kupata matokeo.
Dhidi ya Mwarabu. Kwa
Sio Mwarabu timu yoyote ile. Nisikilize vizuri Kaina, nenda kaangalia rekodi. Shida yenu nyinyi hamtaki kuchimba.
rekodi zao zinasemaje kwenye hilo?
Yawezekana mpaka sasa hivi zaidi ya miaka
30 kenda.
20, 25 mpaka 30 klabu bingwa barani Afrika katika hatua ya makundi Dar es Salaam Young Africans Tanzania ndio mechi ya kwanza kashinda juzi. Sema kokote, mtu anayekataa mlete tukae chini, tumekuwa vitabu.
Kwa hiyo ushamkatia tamaa wewe. Hutaki unafiki kwenye hili, sio?
Mimi katika hili sitaki unafiki. Mimi niwaombe dua, niombe dua Yanga akapata mafanikio alikamwe aje kunitukana.
Licha ya papatu yake yote na kikofia chake.
Engineer Hersi niseme wewe salama umeona? Alex Ngaye nitambie. Mimi siombi dua hilo.
Lakini kwa ule moto wana Pacome, wana Prince Dube, umeona wachezaji namna ambavyo wamebadilika.
Hakuna moto mama, hakuna moto. Kilichosaidia, kuna muda mwingine waamuzi wanashindwa kutafsiri sheria 17, anakwenda kufaidika mtu.
Anaingiaje mwamuzi kwenye mchezo wa Yanga Africa?
Kaina nao umekuja naye.
KISUGU unaungana nalo unasema ile goli la Mwarabu.
Umetumwa? No, umetumwa.
Unaungana nalo unasema ile goli la
Kaina umetumwa.
Kisugu, ninyoshee maelezo. Kwa hiyo lile goli la Mwarabu kuna namna
Tunapokwenda kutafsiri sheria 17 za mpira wa miguu, hususan sheria namba 11 inahusiana na mambo ya offside trick, siamini kama ile, siamini, siamini, siamini.
kama ile goli kwa offside. Wamecheza pale Yanga.